Ya leo nataka kuzungumzia kitu muhimu sana ambacho kinatusumbua wanadamu. Hivi wewe kijana, wewe dada, wewe msichana, wewe binti, wewe mvulana, wewe brother man, unawezaje kufocus akili yako kutafuta mwanamke ambaye yuko tofauti na dini yako, alafu mwisho wa siku unamtafutia laana mwenzako? Hakuna mzazi anaweza kuridhika mwanaye akabadilisha dini. Hilo naomba mlitambue. Kama kuna wazazi ambao mlishasikia wanasema go ahead, haina shida kwa sababu umeamua wewe, okay, badilisha dini, muambatane na mwenzako, lakini moyoni anabaki na kinyongo. Niamini mimi, hichi kitu nimeona nijaribu kushare na watu wangu, kwa sababu msanii pekee sio kutoa tu nyimbo, unaweza kuzungumza pointi pia na watu wakaelewa wakajifunza. Hii ni kutafutiana laana, yaani unaitafuta laana kwa makusudi. Hivi wewe kijana wa Kikristo unataka kuniambia umeangalia mabinti wote wa Kikristo hujamuona Mkristo wa mwenzako hata mmoja mzuri ambaye anakufaa? Umeenda kwenye makongamano yote ya makanisa, watu wamejaa, mabinti wamevaa vizuri, wamevaa vitenge, wamevaa nini, wamevaa hereni, wamependeza. Hujaona hata mmoja anayekufaa ambaye unaweza ukatengeneza naye maisha, mpaka ukachukua mwenye shungi uanze kumshawishi kuwa amwambie baba yake abadilishe dini muweze kufunga ndoa ya Kikristo. Au wewe kijana wa Kiislamu, ostazi na uchebe wako umetulia, umening'inia vizuri na kibarakashia, umekosa Waislamu wote, umeenda Zanzibar umekosa, umeenda wapi mitaa fulani hivi ya watoto wa Kiislamu wazuri, yaani umekosa watoto wa Kiislamu wanaojistiri, wanafunga hijabu, wanakaa vizuri, mpaka ukamshawishi mwanamke wa Kikristo aweze kuwa Muislamu ili muishi vizuri. Sio kweli. Hili swala nimeliongea kwa uchungu na hisia, ambaye atalifikiria kiundani ajifunze. Ni jambo muhimu sana na lina maana. Watu mnatafuta laana za kujitakia. Kubadilisha dini sawa na kumkataa mzazi wako. Mzazi ni Mungu wa pili. Unapoenda kwenye Uislamu, kutoka Ukristo kwenda Uislamu, Muislamu yule atamwita kafiri. Kwa hiyo na wewe mwenyewe mtoto utamwita babako kafiri. Na wewe Mkristo, na wewe ambaye ni Muislamu unatoka kwenye Uislamu unaenda kwenye Ukristo, baba yako lazima akuite wewe kafiri. Sawa, unaona hapo kwamba inapea vipi? Hiki ni kitu kibaya sana. Unatakiwa ufocus kutafuta mtu ambaye ni wa dini yako ili uweze kupata radhi za wazazi wako wote. Asanteni, ni hayo tu.